Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo mwanajamii, nimelenga kuzungumza na wanafunzi pengine na wazazi wa wale ambao wanataraji ama wanajitayarisha kuingia katika vyuo vikuu baada ya kupokea matokeo ya mitihani ya kitaifa na baada ya kuchagua zile kozi ambazo wangependelea kuzifanya katika vyuo vikuu vile ambavyo wao wenyewe wanahisi vimewapendeza na mahali ambapo wanahisi zile kozi ambazo wataka kuzifanya ni mahali ambapo watazipata. Wanafunzi wanapoingia katika vyuo vikuu baada ya kumaliza masomo katika shule za sekondari huwa wanapata mshtuko mkubwa kwa yale matarajio ambao walikuwa nayo baada ya kumaliza kidato cha nne. Mwanafunzi safari yake ya elimu ilianza tangu pale alipokuwa katika shule ya chekechea ama nursery school, alafu akaingia primary school ambapo kuna walimu wanaomlekeza kwa kila jambo. Mwalimu anamlekeza katika kuchunga wakati wake, anamlekeza na zile taratibu zilizoko katika shule tangu chekechea, primary school na pia shule ya upili ama secondary school. Kuna taratibu fulani ambazo zinamlekeza ule mwanafunzi. Kuna kengele zinalia na pale mwanafunzi anajua sahihi ni wakati wa kuingia darasa, wakati huu ni wakati wa mapumziko ama break time, wakati huu ni wakati wa kwenda kula, wakati huu ni wakati wa kwenda kuswali na kadhalika. Taratibu zile zimewekwa na huwa zinafuatwa na kuna watu ambao wanasimamia kuhakikisha kwamba hizi taratibu ama ile mipangilio yaliyoweka pale shuleni yanafuatwa kikamilifu, na wale wanafunzi ambao hawafuati haya matarajio ya shule ama zile taratibu katika shule, basi kuna adhabu fulani fulani ambazo wanapewa kuwatia katika ile laini ili na waweze kufuata yale matarajio kikamilifu. Katika mashule kuna walimu, mwalimu mkuu, halafu kuna wasaidizi kwa njia ya wanafunzi ambao tunaita prefects, kuna class monitor. Yani macho yote iko kwa wale wanafunzi kuwarekebisha, kuwaonesha, kuwakumbusha, kuwanasihi kila wakati katika masomo yao, katika nidhamu zao za kawaida, katika mavazi yao. Kwa hivyo yule mwanafunzi kila saa huwa ameshungwa mpaka pale atakapokuwa amemaliza kusoma na ametoka pale shule na amekabidhiwa mzazi, iwe ni katika shule ya bweni ama ni katika hizi shule za day school ya kwenda na kurudi. Kwa hivyo yule mwanafunzi mazingara yake ya elimu ni mazingara ambayo yalikuwa yamechungwa chungwa kila mahali na taratibu ambazo amezizoea. Lakini atakapokuja katika chuo kikuu hali huwa ni tofauti. Chuo kikuu ni mahali ambapo yule mtoto sasa si mtoto tena, anachukuliwa kama ni mtu mzima. Mara nyingi wanafunzi wakimaliza shule ya upili huwa washapata vitambulisho. Wengi sana huwa wamefika umri wa miaka 18, mmoja wawili tu pengine upate yuko katika miaka 17 na ngoja kupata kitambulisho, lakini wengi huwa wameshafikisha umri wa miaka 18, wana vitambulisho vyao. Kwa hivyo wanachukuliwa sasa hawa ni watu wazima. Kwa hivyo wanapoingia katika chuo kikuu hawachukuliwi tena kama ni watoto wadogo na wala kushungwa chungwa kila wakati. Wanapewa nasaha pale ambapo nasaha inatakikana kupewa lakini wanafunzi katika chuo kikuu huwa ni wengi kuliko katika mashule, na taratibu za chuo kikuu huwa ni taratibu tofauti. Kwa hivyo ewe mwanafunzi ambao unataraji kuingia katika chuo kikuu, usitaraji kuwa utakapokuja katika chuo kikuu kutakuwa na mwalimu ama vice chancellor ambaye atakuwa akikufuatafuata kila wakati ama walimu ambao watakuwa wakifuatafuata kila wakati na kukukumbusha. Pale utakapokuwa umeingia katika chuo kikuu, inasemekana kwamba wewe umeiva.
Na unaweza kujisimamilia we mwenyewe. Kwa hivyo hii ni tahadhari, ni kwamba uwe unajua kujimudu. Umefundishwa pale shuleni, primary school, secondary school, umekuzwa na wazazi wako ama na walezi wako, miundo msingi ya akhlaki na tabia umepewa. Sasa ukitakapokuja katika chuo kikuu unatumia zile mbinu zote na zile tabia zote nzuri ulizofunzwa. Sasa ni wakati wa kuzitendea kazi bila ya mtu kukusukuma. Katika chuo kikuu hakuna kengele. Utakapokuja katika chuo kikuu utapewa timetable na ile idara ambayo wewe uliitiwa kusomea, maanake chuo kikuu ni kikubwa, na hii katika kila kitivo pia pengine kuna departments nyingi. Kwa hivyo utaenda katika kile kitivo chako ama ile department ambayo umeitiwa, utapewa timetable. Na siku hizi mambo yamekuwa mepesi, wanachukua namba za simu na wanaweka zile WhatsApp group za wale wanafunzi ambao wako katika lile darasa. Kwa hivyo mawasiliano hapo, unatumaniwa timetable. Timetable ikikwambia siku ya Jumatatu unafaa kuwa darasa saa 1 hadi saa 4 na chumba ambacho kitafanyiwa darasa hii ni lecture room fulani, usitaraji kwamba utapigiwa kengele uambiwe nenda katika ile lecture room. Ikifika wakati mwalimu anaingia, anafunza, anaenda zake. Hakuna mtu atakuuliza kwa nini hukuja leo, iwe huwa huji darasa kwa muda fulani. Maanake utakapoingia katika darasa, zile controls za chuo kikuu ni kwamba kuna fomu fulani ama kuna register fulani ambao mwalimu anaitoa atakapokuwa anafundisha, una sign, alafu anajua kwamba fulani alikuja. Maanake kuna madarasa mengine na wanafunzi wengi, unaweza kuingia katika darasa lina wanafunzi 200. Kwa hivyo kushika huyu ni nani na kujua majina ya wale wanafunzi huwa ni vigumu sana kwa mwalimu. Kwa hivyo unatoa karatasi, wana sign. Kwa hivyo usitaraji utafuatiliwa fuatiliwa sana utakapokuwa katika chuo kikuu. Katika chuo kikuu huwa hakuna assembly. Mashuleni huwa kuna assembly, wengine kila Jumatatu na kila Ijumaa mwalimu mkuu atasimama pale awaeleze hili na lile, mambo ambayo umetukia katika ile wiki na mambo ya ziada, kitu ambacho kimemfurahisha, walimu watakuja wazungumze. Lakini chuo kikuu hakuna assembly. Assembly kubwa ambayo inafanyika katika chuo kikuu ni siku ambayo tunaita orientation, siku ambayo wanafunzi wapya wote wanakusanywa mahali pamoja, wanazungumzishwa, wanaelezewa zile taratibu za pale chuoni. Na kongamano jingine kubwa ni wakati wa graduation, pale ambapo umehitimu. Lakini zile nyingine zote ni baina ya wewe na wale walimu wako na wale wakuu katika idara ambayo uko. Kwa hivyo mawasiliano chuo kikuu ni uangalie kwenye notice boards, uangalie kuna nini, kuna tandika nini, na kuna hizi WhatsApp group za klasi ambapo unapewa instructions kama kuna mabadiliko katika timetable na kuna kitu chochote cha ziada mwalimu huwa anaweka katika hizi WhatsApp group na katika notice boards na kadhalika. So kitu muhimu ambacho ningependa ujue ni kwamba communication chuo kikuu ni muhimu kila wakati, ni ujue kunatendeka nini, ama utapitwa na mambo mingi alafu useme mimi sikuambiwa. Katika masala ya masomo ni kutafuta marafiki wazuri, marafiki ambao mutashikana katika masomo. Katika shule za upili na katika primary schools kuna timetable, kuna mpangilio tangu asubuhi mwanafunzi akiingia hadi atakapotoka jioni. Kuna klasi, akimaliza klasi ana PE, akitoka PE anaingia labs na kadhalika. Lakini chuo kikuu inategemea timetable na inategemea ile kozi unafanya. Unaweza kuwa uko na darasa saa 1 mpaka saa 4, alafu saa 4 mpaka saa 6, saa 7 hauna klasi, pengine klasi ya pili iwe ni saa 8 mpaka saa 11. Sasa unaweza kuwa kuko na hizo gaps ambazo utakuwa uko free na hakuna mtu atakuuliza wakati pale ambapo hauna darasa unaenda wapi wala unafanya nini. Kwa hivyo mwanafunzi yule aliyotulia wakati ule ndo anaenda library ama maktaba ya shule na anajihusisha na kusoma na kutwalii na kufanya research za ziada. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakufuatafuata kila wakati. Wewe ni mtu mzima sasa, utajimudu wewe mwenyewe na kuchagua watu ambao ni wa kisawasawa ili mupate kufanikiwa. Maanake wewe umepelekwa pale chuoni kupata shahada yako.
Halafu kitu kingine ambacho ni muhimu sana utakapokuwa unakuja chuo kikuu kukifahamu ni masala ya social life. Maisha, manake si kusoma kila wakati. Kuna wakati ambapo utakuwa uko free, kuna wakati ambapo mtakuwa na uhusiano na wenzako wa darasa ama wa chuo kwa kawaida. Chuo kikuu kiko na vikundi tofauti tofauti vya kumkuza mwanafunzi ama hizi social welfare groups. Kuna vikundi vya kidini, kama kwa mfano watoto wa Kiislamu wana chama chao, watoto wa Kikristo wana chama chao na kadhalika. Kuna vikundi kama vikundi vya drama, kuna vikundi vya Red Cross, kuna vikundi vya Scouts na kadhalika. Kwa hivyo hakuna mtu atakwambia nenda katika kikundi fulani. Pengine kutakuwa na watu wa kukuelekeza kwamba hivi vikundi viko, haswa pale utakapokuwa umekuja kwa university. Kwa hivyo unajisajili katika hivi vikundi ambavyo wewe unaona vitakuongezea faida katika maisha yako pale university, kama hivi vikundi vya kidini na vikundi vya kijamii kama Red Cross na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni wakati ambapo unajitia na wewe unapata experience. Halafu huwa kuna na chama cha wanafunzi, university student body, wale ambao wanapenda mambo ya uongozi, kuna hicho kikundi cha student body, unaweza kujitia pale na wewe upate kuelewa mambo ya uongozi kwa wale ambao wanapenda. Kwa hivyo vikundi huwa viko vingi, ni wewe mwenyewe kuchagua. Kuna riadha, kuna sports office kwa wale wanapenda mambo ya sports. Watakueleza pale utakapokuja wakati wa orientation, lakini utaona wanafunzi wengi huwa wanasikiza tu, lakini hawafuatilizi. Ukiingia katika zile sports office, kuna riadha za kila sampuli, wanacheza pale pale chuoni, wanashindana na vyuo vikuu vingine, na wengine wale ambao wanapenda sports sana na ni wazuri sana, wanachukuliwa pia na chuo, wanapelekwa nje, wanapata kuingia katika tournament za kimataifa, wanavikuza vipaji vyao. Kwa hivyo kuna mazuri kwa mtoto ambaye ye mwenyewe ako na focus, anaweza kuvuna katika darasa akawa yeye yuko mbele, na katika kujifunza to give back to the society. Wanaenda katika makao ya mayatima, wana vikao vya kheri ambavyo vinamkuza kimaadili na kwa njia tofauti. Halafu kuna na changamoto ambazo ziko katika vyuo vikuu, ni vile mtoto yeye mwenyewe anavyojipeleka. Kuna wanafunzi ambao wanashikana na marafiki wabaya. Kuna kitu ambacho tunaita freedom. Mtu akiwa university freedom, hakuna mtu wa kumwangalia na kumsimamilia kila wakati. Wale ambao wataingia katika makundi yasokuwa pale sasa ndio wanateleza na wanatoka katika ile mipaka na dhamira ya wao kupelekwa katika chuo kikuu, wanaingia katika ulevi, wanaingia katika uhusiano, wanatunga mimba kiholela, wanaanza kutumia uraibu, wanaanza kuiba na kufanya mambo ambayo yasokuwa. Na pale watakaposhikwa katika chuo kikuu, wale ambao wanahalifu ama wale ambao wanaenda kinyume na maadili, basi huwa wanapelekwa katika disciplinary committee. Kwa hivyo uko mlango wa kukosa nidhamu kwa yule mwanafunzi ambaye hatafuti watu wa kisawasawa kuandamana nao. Halafu katika chuo kikuu nimeona kuna wanafunzi ambao wako na matatizo ya kifedha ama fees na kadhalika. Ikiwa utafanya kazi yako vizuri na utakuwa umefungua macho vizuri, basi kuna bursaries ambazo hutolewa, lakini bursaries huji kushikwa bega ukaambiwa njoo bursary hii hapa. Kama nilivyosema, unasoma notice board, unauliza kama bursaries zinatolewa, basi na wewe una apply. Kuna HELB loans na vitu vingine vizuri vizuri, lakini haviji hivi hivi mpaka we mwenyewe unajituma, unazunguka, unaenda kwa ofisi ya Dean of Students, unaenda kwa chair of department, unaenda kwa Dean of Faculty, unaulizia hapa na pale. Halafu Kuhusu masala ya kutumia pesa pale ulipokuwa uko shule, pengine mzazi anakupatia shilingi 100 kwa siku ama shilingi 50 kwa siku, upate kununua kitu break time na kadhalika. Lakini ukiwa chuo kikuu unapewa pesa kwa wale ambao wanakaa mbali na majumbani, alafu utaona wanafunzi wengine hawajui kusarifu pesa zao, wanatumia pesa vibaya. Kila baada ya wiki anampigia mzazi simu, anamwambia mimi sina pesa. Chuo kikuu kuna vyakula vinauzwa na mahitaji mengine ya mwanafunzi yanapatikana kwa bei ile ambao wewe unataka. Kuna vitu hoteli ambazo zinauza chakula rahisi kwa shilingi 150 unapata chakula cha asubuhi, cha mchana na cha jioni. Unakula vizuri hata kwa shilingi 100. Siku nzima unaweza kupata meals tatu kwa shilingi 100 ikiwa utatafuta zile hoteli za bei ya nafuu ama tunasema student pocket friendly. Lakini kuna wanafunzi ambao wanataabisha wazazi wao, wanaitisha pesa nyingi kwa sababu wanataka kwenda kwenye zile hoteli ambazo walimu ndo wanafaa uende wakanunue, kwa sababu wao wako na mfuko wao wanaweza. Wanakwenda wanataka kununua vyakula vya ghali na kumtia mzazi taklifu. Katika vyuo vikuu kuna accommodation. Accommodation wenyewe kuna wale ambao wanasoma wakiwa ndani ya chuo, wale ambao wanakaa wakiwa ndani ya chuo ama tunasema wanaishi katika hostels za chuo, na kuna wale ambao wanaishi nje ya chuo. Wale ambao wanaishi katika hostels za chuo, accommodation katika vyuo huwa ni rahisi. Bei yake huwa ni ya chini. Kama kwa mfano pale chuo ambapo mimi ninafanya, Technical University of Mombasa, kwa muhula ama semester ambayo inachukua takriban kama miezi mitatu nusu ama miezi 4, mwanafunzi huwa anatoa shilingi 6,850, yani karibu 7,000 kwa miezi hiyo yote. Na kuna wale wanafunzi ambao hataki kukaa ndani ya chuo, wanakaa nje ya chuo, pia inategemea mfuko wako. Kuna wale ambao wanaenda private hostels, wanalipa 10,000 kwa mwezi. Kuna wanao ambao wana nafasi wanalipa 20,000 kwa mwezi. Kwa hivyo huo ni uamuzi wako. Na ikiwa unataka kupata accommodation ndani ya university, basi ni lazima wakati wanafunzi wanapoitwa kwenda kujisajili uwe ni katika watu wa kwanza kwanza. Maanake accommodation katika university huwa ni kidogo sana na watu wengi wanapigania accommodation ile. Kwa wale ambao wanakaa karibu na majumbani, basi wanakuja university asubuhi, wakimaliza masomo yao wanarudi zao nyumbani, hawana haja kutafuta accommodation. Kwa hivyo university ni mahali pazuri, ni mahali pa kukukuza kiakili, ni mahali ambapo unaanza kukua sasa na kuweza kujisimamilia wewe mwenyewe na kujisimamilia kwa kujipangia, na umekuwa ni mtu mzima sasa. Na mandhari yake ni tofauti, mambo taratibu zake ni tofauti. Na nimetangamana na wanafunzi mara nyingi sana wale ambao wanaanza kuingia university, unaona wako confused sana. Ni rahisi mtu kukudanganya, ni rahisi mtu kukuibia laptop, ni rahisi mtoto wa kike kuhadaiwa ikiwa ye mwenyewe hayuko sawa. Maanake ikiwa amejengeka na misingi ya kisawasawa, basi hakuna mtu ambaye atamhadaa. Kuna support groups nyingi sana universities wako na departments za ushauri nasaha. Wale wanafunzi ambao wako na dhiki basi wanasaidiwa, na ni mahali ni kama kijiji, yani ni kama mji ambao una kila kitu ndani yake. Kuna usaidizi wa kila sampuli, kuna hospitali pale ndani, kuna watu ambao wako tayari kumsaidia ule mwanafunzi, lakini ule mwanafunzi awe na yeye yuko tayari kusaidika. Akinyamaza basi anasahulika. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaenda katika universities, nimeona ni muhimu uelewe Yale ambayo utakuja kukutana nayo. Ukiwa ni mtoto mzuri, mtoto mwenye nidhamu, mtoto ambao unajua malengo yako, basi utatoka pale university hali ya kuwa umepata cheti chako ambacho kinapendeza ama degree yako, na hapo hapo pia umepata skills nyingi sana. Kuna trainings ndogo ndogo, kuna hizi clubs and societies ambapo wanakufunza, wanakujenga na unatoka pale umeiva kabisa, uko tayari sasa kuingia katika ulimwengu wa kazi. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.